E bana, ni wazi kabisa kama umekuwa ni mfuatiliaji wa vitu mbalimbali ambavyo MC Pilipili alikuwa anavifanya zamani, utagundua kwamba mamake mzazi MC Pilipili alifariki mwaka 2020 na sasa hivi tupo 2025. Kwa bahati mbaya sana pia MC Pilipili amefariki dunia. Sasa kuna vitu hapa viwili vya kushangaza sana kuhusiana na kifo cha mama mzazi wa MC Pilipili, lakini pia kuhusiana na kifo cha MC Pilipili. E bana, MC Pilipili alipitia mtihani mzito sana. Unajua siku ya kifo cha mamake mzazi ilikuwa tarehe fulani hivi, tarehe 20 Disemba mwaka 2020. Hiyo ndio siku ambayo mama mzazi wa MC Pilipili alifariki, na ambaye zaidi alifariki siku ya harusi ya mdogo wa MC Pilipili. Siku hiyo hiyo ya harusi, basi mama huyo alifariki, alipata ajali akiwa anaelekea ukumbini. Sasa MC Pilipili baada ya hapo, kiukweli kabisa kuanzia siku hiyo MC Pilipili hakuwa the same tena. Alikuwa ni mtu mwenye mawazo, alipatwa na msongo wa mawazo sana. Unajua MC Pilipili alikuwa ni mtu ambaye anampenda sana mamake mzazi, hivyo kushuhudia mamake anafariki siku ya harusi ni jambo ambalo lilimuumiza sana MC Pilipili na likampa mawazo sana. Na kuanzia kipindi hiko MC Pilipili taratibu akaanza kushuka sana. Unajua MC Pilipili 2019, 2018 alikuwa ni mtu ambaye anafahamika sana na anahudhuria kwenye harusi mbalimbali, lakini baada ya hapo MC Pilipili akaanza kushuka sana na hata kazi zake vile zikaanza kutotazamwa sana na watu wengi wakaacha kumtumia MC Pilipili kwenye harusi na event zao mbalimbali. Hivyo uchumi na hali ya kimaisha ya MC Pilipili ilishuka kwa kiasi kikubwa sana, na baadaye inasemekana kwamba ikapelekea hadi mke wake naye pia akamwacha kabisa MC Pilipili apambane na hali yake. Haya ni mateso ambayo MC Pilipili alipitia. Lakini unajua cha kushangaza zaidi, mama mzazi wa MC Pilipili alifariki mwezi Disemba mwaka 2020 na MC Pilipili amekuja kufariki mwezi Novemba mwaka 2025. Hivyo ni miaka 5 baadaye, lakini pia wamepishana mwezi mmoja tu, yani kwamba mama mzazi ilikuwa Disemba na MC Pilipili imekuwa Novemba. Bana, sijajua hali ya mdogo wake itakuwaje, kwa sababu mdogo wake atakuwa amepoteza kaka, amepoteza mama na vitu kama hivyo. Ni jambo la huzuni sana. Of course hii familia imepitia mitihani mikubwa sana ndani ya huu muda, na itabidi tuzidi kuiombea familia hii hapa. Mwenyezi Mungu akawafariji, kwa sababu sasa hivi wapo katika hali ngumu sana. Bana, nikushukuru sana. Hapo chini andika komenti yako kuhusiana na hili jambo. Mtangazaji anaitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali. Uwe na siku njema.